My name is Prophet Steve.
Prophesy.
Roho Mungu ananiambia nikuombee, ninaangalia katika boma yenu, hakuna mtu amefanya jambo likafanikiwa. Kweli Rongo?
Ni ukweli mtumishi.
Roho Mungu ananiambia nikuondolee, kuna madhabahu umejengewa, kile wewe unajaribu kushika kwa mikono yako imekuwa ni shida.
Ni ukweli.
Roho Mungu ananiambia niombee watoto wako, kuna vita vya kiuchawi vinafanya kazi kwa boma yenu. Na ninaongea na wewe, kuna kile kitu unajaribu kwako imekuwa ni shida. Ni ukweli.
Amen.
Kuna mtu ulimpa pesa akaenda na akaharibu pesa zako. Maana ninaambiwa nikuombee, kwako pesa haikusaidii.
Kweli kabisa.
Ninaambiwa na malaika wa Mungu nikuombee. Una shida kubwa sana ndani ya maisha yako, kumekuwa na roho ya separation.
Ndio.
Basi mtazamaji wa Tinga TV, tungependa kukukaribisha kwenye ibada ya Sunday. Itakuwa ni tarehe 22 mwezi wa 9. Tunapenda kukaribisha pahala hapa, itakuwa ibada ya kipekee, ibada ya kinabii. Tungekusihi ufike mapema, mtumishi wa Mungu atakuwa amesimama kwa madhabahu kutoka saa 1. Ibada ya asubuhi inakuanga ibada ya kuombea watu. Wewe uko na mgonjwa pahala pale, uko na mtu amelemewa, mlete pahala hapa mapema akaweze kupokea uponyaji wake. Ibada ya pili itakuwa ibada ya kinabii. Mtumishi wa Mungu atakuwa anahudumia mtu mmoja kwa mwingine. Kwa hivyo tunakukaribisha sana kwenye ibada ya Sunday, uweze kufika pahala hapa ukapokee unabii wako, ukapokee ukombozi wako. Usikae pahala pale katika hiyo hali. Unaweza kuwa unatutizama, umepitia hali ngumu, hali ya kukataliwa, hali ya kukosa kazi, hali ya kukosa ndoa, hali ya kukosa nguvu za kiume. Mtumishi wa Mungu ako pahala hapa kwa ajili ya hizo hali. Njoo uweze kushughulikiwa na utamuona Mungu. Shalom, shalom.
Wewe ukishika pesa kwa mkono wewe ikusaidie.
Ndio.
Na ninaona kuna wanaume wawili umekuwa na wao. Kuna mmoja alikuwa anakuambia atakupeleka kwao, lakini ikafika mahali akaacha.
Ndio.
Kuna mwingine amekuja kuambia akulelee watoto muende muishi naye.
Ndio.
Na ile mwezi mlikuwa mmepanga kitu ilikuja ghafla mkakosana.
Ndio.